Ambayo wenzetu wa kamati walipewa, kuanzia kwenye chanzo cha mto huu kwenye ziwa Victoria. Kuna mabwawa katika nchi ya Misri makubwa yamejengwa na Sudan wamejenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, Aswan High Dam Misri, Sennar Dam Sudan, Jabal Al-Aulia Sudan. Ukiangalia mengine na maeneo mengine. Sasa ukiangalia baina Blue Nile iliyokwenda huku Ethiopia, ukiangalia White Nile ambayo imekuja kwetu, kuna Gezira Irrigation Scheme ambayo waweza wanatumia maji kwa wingi kupita kiasi. Lakini ukija chini zaidi ukiangalia kutoka upstream na kuja downstream, hapa Sudan kuna Bahr el Ghazal, Bel el Jebel, Bel el Mendeb. Hasa mheshimiwa, wenzetu wanatumia maji kwa kiwango kikubwa, na nashukuru sana Mheshimiwa Profesa Mark Mwandosya, nadhani alialikwa hivi karibuni huko Nairobi na kuna pepa katoa, nikupongeze sana. Ilikuwa ni nzuri, lakini ilikuwa na maangalizo mengi, na mwisho alinukuu aya ya Qur'an Surah Al-Anbiya 21 hadi 30 ambayo ilikuwa inaeleza kwa wazi wazi kwamba tumejalia uhai wa kila kitu kutokana na maji. Hiyo ni pepa ya Mheshimiwa Mark Mwandosya. Kwa sasa ambao Mheshimiwa Mwenyekiti tunaokwenda nao, tunataka turidhie hili. Lakini je, wenzetu hawa kama hawakuridhia, hasa Misri kama haikuridhia, na sifikiri kama atakubali kujitia kitanzi yeye mwenyewe, mkataba hata ukimbana bado yeye bado ana nguvu. Mimi naona huko tunakokwenda, pamoja na yote tunakokwenda, tusa lipatikane, lakini bado Misri kama Misri, ikiwa tu leo Ethiopia alitaka kuja anajenga bwawa na tayari vitisho ni vingi, hawafahamiani, kuna matatizo kama haya. Je, siwezi mambo mengine. Sasa basi, kwa kuwa sisi tunachangia asilimia 28 na tunatumia 0.1, basi mimi nashauri Mheshimiwa Waziri, ongeza mabomba ya maji, Watanzania hawana maji. Tafuteni fedha. Mnasema nchi bado inakopesheka, kila siku mnakuwa na wimbo wenu, nchi inakopesheka, bado inakopesheka, inakopesheka. Basi tafuteni mikopo, wananchi Tanzania baadhi ya mikoa wanachangia baina ya wanyama na binadamu maji. Tafuteni fedha, mtoe mabomba kwenye ziwa Victoria, mpeleke katika maeneo mbalimbali, watu wapate maji. Hiyo ndio ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti. Bado Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hili mkitekeleza, basi kuna tija kubwa kwa Watanzania kuamini kwamba mkataba huu hauna kiini macho, mkataba huu hauna kizungumkuti, mkataba huu si wa kuridhisha mabwana, mkataba huu si ule ambao kwamba wa shinikizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, lakini haangalii kama alivyosema Mheshimiwa Gekul, anasikiza mtu mwingine yale yale aliyosema Mheshimiwa Gekul, haangalii Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nataka uangalie utaratibu wa kutafuta mabomba kuunganisha kupeleka maeneo ambayo hayana maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo ambayo nilieleza, naomba Mheshimiwa Waziri utuambie sasa Tanzania ina mpango gani wa kujenga mabwawa na sisi kama nchi nyingine? Utuambie katika maeneo yote ya vyanzo vyetu kuna mpango gani wa kujenga mabwawa kama wenzetu wanavyojenga. Halafu tuseme kwamba nyinyi mnataka maji yatumike kwa usawa. Haki sawa kwa wote mnaweza kweli nyie? Kwa sababu nyinyi mnataka usawa, tutume maji haya kwa usawa na Misri wapate usawa wao. Mikataba hii inawalinda ya kikoloni kwa misingi ya haki sawa kwa wote. Asiyependa haki afanye nini? Aelimishwe. Hasa wengine hawaelimishiki tena, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachosema kwamba katika mabwawa ambayo hayo yanazalisha umeme, mambo ya uvuvi, mambo ya kilimo, bado Tanzania haijafikiria. Mimi naona kama kuna shindikizo fulani hivi sasa juu ya mkataba huu. Tuende tu na sisi tuingie kwa na hivi na vile, lakini bado hamna uwezo wa kuibana Misri. Tunakwenda katika kuridhia jambo hili. Jambo hili nilisema kwamba limechelewa, halikuchelewa kumbe, hadi hasa kuna wasiwasi mkubwa kwamba Misri itakuwa na ubavu wa kufanya inavyofanya kama inavyoitishia nchi ya Ethiopia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo machache naomba nimalizie hapo. Nimwombe Mheshimiwa Waziri, tafuta fedha kwa ajili ya kwenye ziwa Victoria, Ili nchi ambazo nani, ili maeneo ambayo hayana maji ni katika majimbo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, hasa yale ambayo maeneo wanachangia baina ya wanyama na binadamu, basi yaweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.